Imeelezwa kuwa ushirikiano kati ya serikali, wadau mbalimbali pamoja na jamii unaweza kusaidia katika mapambano ya kutokomeza magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Doto Bahemu yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Zaidi ya watu bilioni 2.7 duniani, hususani wanaoishi katika mazingira ya kimasikini, wanatajwa kuwa waathirika wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, baadhi yake yakiwa ni matende pamoja na ngirimaji au mabusha. Mkoa wa Dar es Salaam unatarajiwa kuzindua kampeni ya kupambana na magonjwa hayo hapo kesho, ambapo leo watendaji mbalimbali wa mkoa huo wameshiriki semina juu ya zoezi la umezeshaji wa dawa za kinga tiba kwa wakazi wa mkoa huo.
Tukifanya hivyo hatutapata malalamiko kutoka kwa wananchi wetu, lakini hatutapata madhara ambayo yatapelekea kupoteza idadi kubwa ya wananchi wetu kutokana na haya magonjwa ambayo yanatutesa kila siku.
Dkt. Upendo Mwingira ni mratibu wa magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele. Hapa anaelezea walengwa katika kampeni hiyo.
Tunawalenga wananchi wote wenye miaka 5 na kuendelea, tukiwa na maana ya kwamba mtu yoyote anayeishi Dar es Salaam au anayekuja Dar es Salaam kutembea basi ni mlengwa wa hizi dawa zetu, na tutafanya zoezi hilo kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 30.
Zoezi la umezeshaji wa dawa za kinga tiba linatarajia kuzinduliwa kesho katika eneo la Buguruni, ambapo dawa kama hizo zitaendelea kutolewa katika vituo vingine ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.